Bana fresh bana, umekuwa kwenye kiwango bora sana katika mchezo wa leo. Labda siri ya kiwango chako bora leo vipi, na tayari mmeshinda, mmeingia robo finali. Mnakutana na Friends Rangers. Wewe unazungumzia mchezo wa robo finali?
Mchezo wa robo finali inabidi tujiandae, ni mchezo mgumu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumepata matokeo mazuri na tuwasifu walimu wetu na wachezaji kwa pamoja kuweza kujituma.
Katika mchezo wa leo tuliona kipindi cha kwanza kama mmewakubali sana kushambuliwa, mmewaacha sana nani wacheze sana, afu nyinyi mkawa mmeenda kwa mashambulizi ya kushtukiza. Unaionaje mechi hii? Manake kama wangekopa wazuri labda kwenye safu ya ulinzi labda wangewafunga.
Ni plan ya game ya mwalimu kwa sababu mchezo uliopita wachezaji tulioanza tofauti na wachezaji ambao tumeingia leo. Kwa hiyo ni plan ya mwalimu na tunashukuru plan imekuwa nzuri. Baadaye ikaja kuingiza watu tuweze kushambulia kwa urahisi. Ila ni plan ya game.
Umeonyesha kiwango bora sana leo kwenye mchezo wa leo, labda kwa jinsi ambavyo ulivyo kiwango chako, kuna labda ofa sasa labda umeshaanza kuhisi kuzipata labda kwetu tukuone labda kwenye ligi daraja ya kwanza ligi kuu msimu huu.
Ya nashukuru zipo baadhi ya timu ambazo zimeweza kunifuata. Ya na ndio inawezekana ikawa hivyo.
Sasa tayari Friends walisema kwamba lengo lao msimu huu ni kuhakikisha wanachukua ubingwa wa michuano hii, na ili wachukue ubingwa lazima wafunge wenyewe kwenye mchezo wa robo finali. Wewe mmejipangaje nyinyi kama wachezaji? Na wewe unaonaje mchezo unaokuja?
Mchezo unakuja ni mgumu, inabidi tuwaheshimu wapinzani, ila tunaamini tunashinda. Kwa jinsi tunavyojiandaa tunaamini tunashinda.
Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Bana, mmefanikiwa kuingia robo finali ya michuano ya Ndondo Cup. Unaonaje mechi ilikuwaje na imekuwaje mechi unavyoangalia?
Mechi ilikuwa tough sana. Unajua tumecheza na watu ambao experience, wanacheza wengi Premier League na wachezaji wazuri, timu yao ilikuwa nzuri sana. Lakini tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, tumepambana hadi tumepata matokeo.
Umeona kwamba mliwaachia wamecheza sana wao, wamewashambulia nyinyi mkawa mmeenda kwa mara moja. Ina maana hiyo ni mbinu ya mwalimu au mwalimu aliwaeleza nini?
Hiyo ndio ilikuwa game plan yetu. Kwa maana mwalimu alituambia tuwaheshimu wapinzani na tucheze katika zoni zetu, tushambulie kwa kushtukiza. Kwa hiyo ndio ilikuwa game plan yetu katika mchezo huu wa leo. Na tunamshukuru Mungu imefanya vizuri, tumepata matokeo.
Mnaelekea sasa robo finali. Mnaionaje sasa michuano hii kiujumla kwa mchezo unaofuata?
Michuano bado iko tough, lakini tutapambana hadi tuchukue ubingwa. Msimu huu lazima ubingwa uende Sinza Star. Lazima tuchukue ubingwa, tutapambana kadri tuwezavyo.
Bana, hongera sana kwa ushindi.
Shukrani.
Bana, vipi mechi unaiangaliaje? Mchezo ulikuwaje?
Kiukweli mechi kipindi cha kwanza tulikuwa tunaonekana kama tunaweza tukapoteza kwa sababu wapinzani walijitahidi kutengeneza nafasi nyingi ila hawakuzitumia nafasi zao zilizokuwa wamezitengeneza.
Labda sasa tayari mmeshaingia robo finali ya michuano hii. Unaiangaliaje mechi ya robo finali?
Niwaambie tu ndugu zetu wa Friends wajipange kwa sababu tunajua hawezi kutufunga kwa sababu sisi ndio Sinza Star.
Na
Tumejipanga, ili kombe lazima lirudi hapa nyumbani Sinza Star.
mara zote yale mechi ya Friends na wanapokutana na Sinza mechi inakuwa ngumu, ni kama vile dabi. Labda nyinyi mmejipangaje katika mchezo huo?
Ni kweli kwa sababu ukiangalia Friends kuna wachezaji wazuri, kuna wazoefu wengi, lakini sisi tumeamua kujipanga zaidi. Kwa hiyo yani wasitegemee kama wanaweza kututoa, wajipange kuja kuzuia magoli.
Akati Friends wanaingia robo finali jana, amesema dhamira yao ni moja, ni kuchukua ile kombe. Na ili kuchukua kombe lazima wapite robo finali. Na robo finali wakutana na nyinyi. Wewe unazungumzaje kama golikipa?
Friends kwa maneno yao watakuwa wamejidanganya kwa sababu hawawezi kuchukua kombe. Hawawezi, sisi ndio tuna deserve kuchukua ile kombe.